Utawala wa kijeshi nchini Burkina Faso wazua mapinduzi. Utawala wa kijeshi nchini Burkina Faso umesema jana kwamba umezuia jaribio la mapinduzi siku ya Jumanne, ikiwa ni karibia mwaka mmoja tangu jeshi hilo lilipoingia mamlakani. Taarifa ya utawala wa jeshi iliyosomwa kupitia kituo cha televisheni cha taifa imesema idara za usalama na ujasusi za Burkina Faso zimefanikiwa kuzuia jaribio la mapinduzi lililopangwa kufanyika Septemba 26. Kulingana na taarifa hiyo, maafisa na watu wengine wanaodaiwa kuhusika na jaribio hilo lililonuia kuvuruga utulivu wamekamatwa na wengine bado wanasakwa. Kiongozi wa kijeshi nchini humo Ibrahim Traore aliingia mamlakani Septemba 30 mwaka 2022 baada ya mapinduzi ya pili yaliyofanyika katika kipindi cha miezi 8. Mapinduzi hayo kwa sehemu yalichochewa na kutoridhishwa na hatua zinazochukuliwa katika kukomesha uasi na jitihada nchini humo. Jumanne usiku, maelfu ya watu waliingia katika mitaa ya mji mkuu Ouagadougou kufuatia mito kutoka kwa wafuasi wa Traore wa kumtetea, huku uvumi wa mapinduzi ukisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kiongozi wa utawala wa kijeshi nchini Burkina Faso Ibrahim Traore akiwapungia wananchi walipokuwa akiwasili katika kituo cha televisheni ya taifa Oktoba 2 mwaka 2022. Kiongozi wa utawala wa kijeshi nchini Burkina Faso Ibrahim Traore akiwapungia wananchi alipokuwa akiwasili katika kituo cha televisheni cha taifa Oktoba 2 mwaka 2022. Taarifa ya utawala huo wa kijeshi aidha imesema unasikitika kwamba maafisa ambao kiapo chao ni kutetea nchi yao wamepotoka na kuingia katika shughuli ya aina hii ambayo inalenga kuzuia maandamano ya watu wa Burkinabe ya kutafuta uhuru wa ukombozi kamili kutoka kwa makundi ya kigaidi yanayojaribu kuwafanya watumwa. Taarifa zasema wanajeshi hao walikuwa wakichunguza makazi ya Traore na maafisa wengine mapema mwezi huu. Mwendesha mashtaka wa utawala huo alisema wanajeshi watatu walikamatwa na kufunguliwa mashtaka kupanga njama dhidi ya utawala huo. Wachunguzi walidokezwa kwamba wanajeshi wa sasa na wa zamani waliofanyia idara ya ujasusi walikuwa wakiyachunguza makazi na maeneo mengine yaliyotumiwa na watu muhimu katika utawala wa kijeshi, ikiwa ni pamoja na Traore mwenyewe. Taarifa hiyo iliongeza kuwa walikuwa na lengo la kuvuruga mchakato wa mpito, ukirejelea neno linalotumika kuelezea utawala wa kijeshi wa mpito kabla ya uchaguzi ambao utawala huo umeahidi kwamba utafanyika. Zaidi ya raia 17,000 na wanajeshi wamekufa katika mashambulizi ya jitihadi nchini Burkina Faso, hii ikiwa ni kulingana na shirika lisilo la kiserikali la Armed Conflict Location na Event Data Project ACLED. Zaidi ya watu milioni 2 pia wameyakimbia makazi yao, idadi iliyovunja rekodi katika mizozo ya wakimbizi wa ndani barani Afrika. Ghadhabu ndani ya nchi hiyo yaliyochochea majeshi kufanya mapinduzi na kumwondoa madarakani rais aliyechaguliwa Roch Marc Christian Kabore. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.